Aisee bana, kuna vitu nimeweza kuvigundua ambavyo vinaweza kumfanya mtu kuwa na busara au mtu kuwa mwenye busara. Vitu hivyo ni hivi hapa. Cha kwanza, sikiliza zaidi kuliko kuongea. Cha pili, shirikiana na watu wenye busara. Cha tatu, muombe Mungu, maana amesema hivi katika Yakobo 1 sura mstari wa 5, Mungu huwapa busara wanaomuomba kwa imani. Kwa hiyo muombe Mungu kwa imani, utapata busara. Cha nne, fikiria kabla ya kutoa maamuzi. Kabla hujafanya chochote kile, jaribu kufikiria na ujiulize maamuzi utakayotoa yatakuwaje. Utakuwa mtu mwenye busara. Cha tano, jifunze kutokana na makosa. Makosa yako au makosa ya wengine, chukua utengeneze somo ambalo litakupa maana ni nini uenende. Alafu cha sita, jifunze kusoma vitabu na kutafakari. Kwa kusoma vitabu mtu anaweza kupata hekima ambayo hekima itazalisha busara. Na cha saba kinasema kwamba epuka kutenda kwa hasira. Hasira sio kitu kizuri sana, hasa katika unapofikia muda fulani wa kutoa maamuzi ukajikuta ukitoa kwa hasira. Wengi wamelia na wengi wamejikuta wakiumia. Jifunze kuwa na busara. Asanteni.